Napenda kusupport kitu ambacho kinafanywa na wenzangu, kwa sababu kama nikisema naanzisha mimi au kama walivyofanya kina Samatta, ni pia naweza kufanya, lakini kwa mimi naona nikisupport pia ni bora zaidi.
Labda swala la kizushi kidogo Abdi, kuna watu wanasema kwa nini unacheza timu yake, mbona ucheze kwa sababu labda tutaona siku moja utabadilisha timu au kuna ushemeji ndani yake.
Hamna, yani kama kitu ambacho nafikiria wasitegemee kama ipo siku nitabadilisha timu. Yaani nacheza timu ya huku alafu ni familia, unajua. Hii timu ya huku sisi timu ya familia, timu ya Waarabu, kwa hiyo ni timu ya familia. Kwa hiyo wasitegemee kama nitabadilisha timu.
Abdi, wakati kwenye ligi ulikuwa wakati kwenye ligi wakati uko Mtibwa ulikutana na Simba mara kwanza. Kuna vitu ambavyo ulizungumza kwamba mtu fulani hawezi kupita, lakini mchezo na Yanga ukupata nafasi ya kucheza kwenye ule mchezo. Leo umecheza na Mayele kwenye upande wa timu Kiba, performance yake kiujumla unaizungumza vipi?
Unajua naweza kusema baba kipindi labda nazungumzia mechi ambayo tulicheza na Simba na sasa hivi na mechi na Yanga sikucheza. Ukiacha Mayele nimecheza naye timu moja leo, lakini Mayele ni striker ambaye ana package zote. Yaani striker ambaye kakamilika kila idara. Kwa hiyo mimi kucheza naye nijisikia ninavutiwa naye, nijisikia ambavyo ni striker ambaye amekamilika. Kwa hiyo kama ningecheza naye pangekuwa pana bato ya maana, lakini nimecheza naye timu moja. Napenda tu kusema kwamba ni striker ambaye amekamilika. Kwa Tanzania lazima tujivunie kuwa na striker mzuri kwenye ligi yetu na striker ambaye kwenye quality, mwenye ubora, aliyekamilika. Kwa hiyo ligi yetu ni nzuri.
Kwenye mchezo wa leo tofauti uko wapi na michezo iliyopita? Tumeona mmefunga sana Booster. Watu wakasema vipi hii timu ya taifa au vipi? Mliwapania sana oh?
Tumewapania sana kwa sababu mechi zilizopita tunakuja kama tunacheza bonanza, lakini safari hii tukasema tunacheza bonanza lakini tunafunga booster za maana. Kwa hiyo tumefunga booster, na pia kitu ambacho tunasikitika kwamba booster haikukamilika. Kuna baadhi ya makipa hawakuwepo, akina Aishi, akina nani, kwa hiyo booster haijakamilika. Kwa hiyo msimu ujao tutakamilisha booster, na msimu ujao ategemee kama leo kuna midfield aliingia yule mweupe ni Benini.
Mbenini.
Kwa hiyo wategemea hata msimu unaokuja tutashusha vyuma vingine kutoka nje. Kwa hiyo tunafunga booster kila mwaka.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamejitokeza leo, ikiwa ni jambo jema kwa sababu pesa ambayo inapatikana hapa inaenda kuwasaidia watoto ambao wasiojiweza, na kimefanyika kitu kikubwa sana kwa upande wa Samatta pamoja na Alikiba.
Mimi napenda kuwashukuru wote waliokuja uwanjani na wote ambao wanatusapoti, serikali na chama cha mpira, watu wote ambao wamehusika kufanya hii mechi imechezwa leo. Tunapenda kwamba watusaidie na wazidi kutusapoti kwa kitu ambacho wanakifanya. Ni kitu kizuri kwa sababu hela ambayo inapatikana hapa inaenda kwa kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba hata msimu unaokuja hatujajua tutaifanyia wapi, lakini wazidi kutusapoti kama walivyotusapoti leo.